Mombasa pana kitendawili, wananchi wanalalamika kuhusiana na hali duni ya barabara, lakini nao pia madereva wanalalamika wakisema kwamba yale mageuzi ambayo yameanzishwa na mamlaka ya NTSA ni kwamba kwa hivi sasa inawachanganya, manake wengi wamefeli, kumaanisha kwamba hawajafaulu kuorodheshwa katika ile orodha ya madereva. Hali ikoje, Francis Mtalaki, kwa sasa katika vilio vya watu wawili, madereva na wakazi wa Miritini?
Na asante sana Rashid, ni kwamba hapa tulipo katika eneo hili la Miritini, kando kando ya barabara kuu ya kutoka Mombasa kuelekea Nairobi, baadhi ya madereva pamoja na wakazi wa eneo hili la kaunti ya Mombasa wanalalama kwamba kuna mabadiliko hususan katika ile halmashauri ya NTSA, na hawa wakiwa ni madereva, wengi wao ni madereva masafa marefu, wakisema kwamba wanahitaji ile sheria ambazo ziliweza kuwekwa na NTSA kuweza kubadilishwa, wakiwa na mabango yao pia wakiweza kuelekeza ujumbe wao kwa waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kwamba madereva wa masafa marefu. Pano na hiyo pia kuna swala la barabara mbovu. Niweze kujumuika na mwenyekiti wa kitaifa wa masafa marefu Roman Waema, tueleze labda mko hapa, lalama ni nini, tatizo liko wapi,
Kuna matatizo makubwa sana ambayo yanatokea katika hii tasnia ya udereva, ikieleweka kwamba tangu rais alipotangaza kwamba watu walipe shilingi 1000 pamoja na hizi house levies, hizi ushuru ambazo zinatokea, matajiri wengi wameshindwa. Sasa wamegeukia kugeuza zile contract za wafanyikazi. Utakuta mtu alikuwa permanent anarudi anageuzwa anakuwa tena casual. Isitoshe wengi wao sasa wamerudia kuajiri wageni. Wageni ni wengi kwa sababu hivi tunavyoongea hii sekta sasa 80% na niyo 65% ni wageni ambao wanafanya kazi, ikiwa Wakenya wenyewe hawana kazi. Vile vile kuna hili swala la NTSA ambao wanasema kwamba sisi turudi tukaretest after 3 years. Hili sisi tunalipinga, tena tunalipinga kwa kinywa kipana. Ongezeko la ajali barabarani, suluhu yake sio madereva warudi tena kufanya mtihani. Iko suluhu ambao wao wanaweza kutafuta ambayo inahusisha kila mmoja.
suluhu ni gani basi?
Suluhu ni waite stakeholders wale wengine kwanza tuweze kulizungumzia hili swala sisi sote kwa pamoja, sio wachukue tu jukumu. Kumbuka NTSA wenyewe wamebadilisha system yao karibia mara tatu. Kuna leseni ambazo zimetolewa katika system kama ATIC, utakuta mtu kwa system ATIC hakuna. Tangu inaitwa ATIC wamekuja na CE, na hiyo CE tena hakuna. Alafu tena pia wamekuja na demand zingine sasa kwamba to retest after 3 years. Suluhisho ni kwamba hapa kile tunachohitaji zaidi kabisa ni behavioral change, kubadilika kwa tabia, ambapo haya ni mambo ambayo yanahitaji watu wakae pamoja ili suluhu ya kudumu ipatikane.
Umezungumzia swala la madereva kutoka mataifa ya nje hususan katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, umeliwasilisha kwa serikali?
Hili swala tumeliwasilisha sisi kwa National Employment Authority, pia tumeenda kwa watu wa migration na tumeripoti kila mahali, lakini polisi hawakuna chochote ambacho wanachukua kuhakikisha kwamba hawa wageni wanaondoka na Wakenya wanaajiriwa.
Na hili swala pia la usonga hapa karibu, majina yako, alafu swala la barabara mbovu linawaathiri vipi nyinyi kama watu mlio katika sekta hii ya uchukuzi?
Mimi kwa majina naitwa Sudi Mwatela. Mimi ni mwenyekiti wa Africa Truck Drivers Union na pia Kenya Long Distance Truck Drivers Union. Swala la barabara mbovu ndiyo chanzo cha ajali nchini, kwa sababu ukilinganisha na miaka iliyopita, idadi ya magari ambayo yalikuwa Kenya yalikuwa kidogo mno, lakini sasa yameongezeka maradufu na barabara ni ile ile. Sasa wakiongelea mambo ya ajali, wanaongelea juu ambao hawajui, hawataki kuja huku chini waulize wahusika ambao wako ground ni nini ambayo inasababisha ajali zaidi. Hiyo ndio kitu ambayo wanakosea mahali pakubwa, wanaamuka na mambo ya NTSA. NTSA hawezi akajua barabara yote vile ambayo ilivyo, hawezi kujua. Waziri aloingia juzi, hata juzi tumekuwa naye kule nani, kule Malaba tumekuwa naye na tumemwelezea ile kitu. Kama unataka kujua kweli habari za barabara, akuje kwa stakeholder, wale stakeholders wako chini ndio watajua ni nini ambacho kinasababisha ajali. Na kama wao wakitaka zaidi, kwa ufupi, wapanue barabara, barabara ziwe mbili mbili kutoka Malaba mpaka Mombasa mpaka Busia na njia zingine pia.
Watapunguza ajali, lakini waseme hata wabadilishe leseni, walete leseni aina nyingine, ajali bado itakuwa.
Serikali inasema pia utepetevu wa madereva, nyie mnaishughulikia vipi?
Mimi sisema utepetevu wa madereva kwa sababu dereva yuko experienced. Dereva ako experienced. Sheria za serikali ambazo zimefanya ndio zinafanya haya maneno kuenda juu zaidi. Dereva anapelekwa sasa na simu na tajiri. Waajiri wote wamekuwa wanatengeneza pesa kupitia kwa usalama wa dereva na wa mwananchi pia. Anapopakia hapa anamwambia kesho asubuhi uvuke Malaba. Huyo mtu ako tayari amnunulie miraa dereva, lakini akeshe, ashinde, afike Malaba. Kwa nini asichoke akafanya ajali? Barabara ni ile. Nawapatia mfano mmoja mzuri kabisa. Wakati unashuka Mai Mahiu miaka ya nyuma kabisa, ilikuwa unaweza enda kilomita 10 ama na zaidi bila kupita na gari, lakini sasa unaweza chukua kilomita hizo 10 bila kuovertake gari kwa sababu gari ni nyingi. Vipi barabara ya Mai Mahiu bado iko vile vile isipanuliwe?
Asante sana. Na ni baadhi tu ya lalama hizo umeweza kusikia wakiwa na cheche wakitaka pia Waziri Kipchumba Murkomen kuweza kuzishughulikia wakiwa na mabango haya, na tutazidi kufuatilia swala hili la uchukuzi hususan kwa katika kaunti hii ya Mombasa, manake hapa ndio lango kuu la kaunti hii ya Mombasa, na uchukuzi pia unaanzia hapa katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Rashid.
Naam, shukran sana Francis Mtalaki kwa kauli hiyo na imani kwamba kilio chao kimesikika na kitafanyiwa kazi.